Faida ya kwanza ya mtu mwenye moyo uliopondeka ni kusaidiwa na Mungu. Anapata kitu kinaitwa intervention. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo nililifundisha alfajiri kwa wale ambao wanaingia kwenye maombi ya asubuhi. Nilifundisha somo la namna ambavyo Mungu anaweza akaachilia msaada kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msaada ambao Mungu anaufanya kwa kuingilia kati juu ya maisha yako, inaitwa intervention. Lakini tukasema msaada mwingine ni preservation. Preservation ni ile Mungu anaamua kukutunza kwa ajili ya wakati ujao, anakutetea na kukutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na moyo uliopondeka, huruma ya Mungu inakuwa upande wako. Mungu anakuwa ni mwenye kukuhurumia. Kitabu cha Zaburi sura ya 11, nitasoma mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi. Hii imekaaje? Mbona Zaburi sura ya 3, sura ya 3? No. Hii itakuwa hivi. Kitabu cha Zaburi sura ya 11. Nitasoma mstari wa 3, baadaye nitaenda kusoma mstari wa 7 mpaka wa 8. Zaburi 11. Haleluya familia. Zaburi sura ya 11. Bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuimba, bado ninakuimba, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado
Bado ninakuamini,
imba bado,
bado ninakuamini, bado ninakuamini.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana,
Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Oh, alipo Bwana
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote
Yanawezekana.
Yote
yanawezekana. Alipo
Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa kuna typing error kwenye hiyo Zaburi ya 11. Futa kabisa, weka Zaburi ya 34 mstari wa 18. Zaburi ya 34 mstari wa 18, neno la Bwana linasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Tunapozungumza kuokoa, manake ni kusaidiwa, kutolewa kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote ili aweze kusaidiwa na Bwana, anahitaji kuwa na roho iliyopondeka, kama ambavyo tumesoma katika Zaburi ya 34 mstari wa 18. Lakini Zaburi ya 51 mstari wa 17, hii achana nayo, tunaifahamu, tumeisoma. Andika Zaburi ya 147. Zaburi ya 147 mstari wa 3 anasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Hii ni Zaburi ya 147 mstari wa 3. Huwaponya waliopondeka moyo, huziganga jeraha zao. Hata uponywaji, kupokea uponyaji kutoka kwa Bwana, instantly healing, inategemeana na namna ambavyo moyo wako umepondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini angalia pia katika kitabu kile cha okay, basi tuishie maandiko hayo, lakini angalia kitabu kile cha Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza mpaka wa pili, namna ambavyo Mungu anaweza akakusaidia. Isaya, kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ni 62 au 66? Nahisi kuna changamoto ilitokea wakati wa kuandaa notes. Kwa hiyo kama nitakuwa hapana, nilikuwa ninamaanisha Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna typing error zilitokea. Neno la Bwana linasema katika Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili, anasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtamjengea nyumba ya namna gani? Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya vitu hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Manake mtu ambaye anaweza kujibiwa na Mungu, anaweza kusikilizwa, anaweza kuelekezewa uso wake, ni yule ambaye ana moyo uliopondeka. Pointi ya pili, faida ya pili ya moyo uliopondeka ni kukaa na Mungu. Mtu yoyote ambaye moyo wake haujapondeka hawezi kukaa na Mungu. Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15. Kitabu cha 57 Isaya sura ya 15, neno la Bwana linasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Tunapozungumza kunyenyekea, kumbuka nilikwambia kunyenyekea ni sifa Ya mtu mwenye moyo uliopondeka. Kwa hiyo pale kwenye kunyenyekea weka tu kwamba kupondeka. Ninarudia kwa msaada wa Bwana. Kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Anasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka, akaaye mbele, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na ya kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kufufua mioyo yao waliotubu. Manake ili uweze kukaa na Mungu inategemeana sana na kiwango chako cha unyenyekevu na kiwango chako cha moyo uliopondeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zanguni, ni rahisi sana kutembea na upako wa Mungu lakini usitembee na Mungu. Kuna mahali upako wa Mungu unaweza ukazuiliwa, lakini Mungu hakuna mahali anaweza kuzuiliwa. Ukimwona mtu hawezi kufanya huduma kwenye eneo mpaka aombee mazingira, huyo mtu anatumia upako wa Mungu. Yaani hawezi kumhudumia mtu mpaka ahakikishe ameombea lile eneo, ahakikishe watu wametubu kwanza, ndo anaweza kufanya manifestation ikatokea. Huyu mtu anatumia upako wa Mungu. Upako, kuna mazingira mengine unakuaga unalimitiwa. Upako unaweza ukamfungua huyu, huyu ukamwacha. Huyu akaondoka mkavu, hajasikia wala hajasense. Huyu akafunguliwa. Upako unahitaji kuconnect sana. Lakini uwepo wa Mungu mwenyewe hauhitaji wewe utangaziwe kwamba Mungu yuko hapa. Sasa Wakristo wengi sana tunatembea na nguvu za Mungu, lakini Mungu mwenye nguvu tumemwacha. Kwa hiyo niko hapa kukwambia ni muhimu sana kutafuta kutembea na Mungu mwenyewe. Sikatai wala sisemi ni vibaya kutembea na nguvu za Mungu, ni vizuri, lakini tamani sana kutembea na nguvu za Mungu. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Manake mtafute Mungu katika udhihirisho wa nguvu zake. Lakini kiukweli tunatembea na nguvu za Mungu, hatutembei na Mungu mwenye nguvu. Upako wa Mungu unaweza ukakaa kwa mwenye dhambi na akaenda na akahudumia watu na akafungua watu, atembelea upako, lakini Mungu hawezi kukaa na mwenye dhambi. Kuna watu ambao walinyenyekea sana wakati wanaanza huduma, wakatembea na Mungu. Kiburi kilipoinuka Mungu aliondoka, lakini aliacha upako wake kwao. Kwa hiyo wanautumia ule upako vile wanataka wao leo. Wanautumia kwa kiburi, na kuna baadhi ya vitu vinatokea. Sasa watu hawa ndio maandiko yanaeleza kwamba hawa watasimama mbele ya kiti cha enzi siku ya mwisho, mbele ya Yesu, watamwambia Bwana, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako, na tulitabiri kwa jina lako. Manake waliponya wagonjwa kweli kwa jina la Yesu na wagonjwa wakapona. Walitoa utabiri kwa jina la Yesu na utabiri ulitimia, na walifanya miujiza mingi kwa jina la Yesu na vyote vikatokea. Lakini angalia jibu la Yesu, anawaambia ondokeni kwangu, siwajui ninyi mtendao maovu. Manake Yesu anasema hawajui, lakini walitumia jina lake na miujiza ilitendeka. Hawakutumia ushirikina wala uchawi. Manake nini ninachotaka kusema? Nguvu za Mungu zinaweza zikakaa na mtu, lakini Mungu mwenyewe akawa hayupo kwenye eneo. Unaweza ukafeki ukamanuva manuva, ukatumia ujanja ujanja kwa ajili ya kumfungua mtu kwa kutumia upako, lakini hakuna namna unaweza ukafeki uwepo wa Mungu. Na ni kwa sababu hatuna Mungu kwenye maisha yetu Tumezoea na tumerizika na vitu vidogo vidogo, upako na nini. Hii imefanya maisha yetu kama Wakristo yamekuwa ni M system. Leo unainuka sana, kesho unashuka tena. Hakuna ile consistency, hakuna ule uimara katika imani yako. Ni mwombaji, ukiomba kuna dili linatokea, kuna jingine linagoma. Ni mwombaji lakini unarogwa na unarogeka. Mapepo yanatumwa yanakupata. Manake wewe yawezekana ukawa unatembea na upako wa Mungu, lakini Mungu mwenye upako hauna. Watu wengi wamepambana kutafuta miujiza ya Mungu, Mungu mwenye miujiza hawamtaki. Kwa hiyo ili wewe uweze kukutana na Mungu, kuna maelekezo yake. Ni lazima umtafute Mungu kwa moyo wako wote. Lakini tumeonyeshwa katika kitabu kile cha Isaya 57:15 ya kwamba wanaokaa patakatifu pa Mungu, wanaotembea na Mungu ni wale ambao mioyo yao imetubu na wamejaa unyenyekevu. Lakini mtu mwenye moyo uliopondeka hupewa neema na Bwana. Hiyo ni pointi yetu ya mwisho. Faida ya mwisho kabisa leo, mtu aliye na moyo uliopondeka hupewa neema na Bwana. Nitakuelekeza hii neema imekaaje. Mtu aliye na moyo uliopondeka hupewa neema na Bwana. Nataka nikuoneshe neema ambayo Mungu anawapa watu waliopondeka moyo. Utashangaa na unahitaji kuitamani hii neema sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 34. Anasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa neema, bali huwapa wanyenyekevu neema. Mithali 3:34 anasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuangalie kwenye kitabu cha Yakobo. Haleluya. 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 Haleluya.
Hallelujah. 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 Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni. Oh, sorry. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Utakapoliona andiko limejirudia zaidi ya mara mbili, manake hilo limejaa pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho, manake limethibitishwa. Sasa pointi yetu ya msingi ambayo tunatembea nayo, tunaangalia faida za mtu mwenye moyo uliopondeka, manake mtu mwenye unyenyekevu. Tumeona faida ya tatu ni mtu mwenye moyo uliopondeka kupewa neema na Mungu, na tumeona wanyenyekevu hupewa neema. Sasa neema hii ambayo anawapa Mungu na kuwapinga, kumbuka mara nyingi neema ya wanyenyekevu huwa imetokana na kiburi cha baadhi ya watu ambao wamepingwa na Mungu. Naomba uelewe vizuri, huwapinga wenye viburi, huwapa neema wanyenyekevu. Naomba watu wawili hapa, naombeni nyinyi wawili mapacha. Nataka nikutolee mfano mzuri hapa, uangalie. Karibuni muonekane kwenye TV leo, mama zangu. Bwana Yesu asifiwe. Unawaona hao mama wawili? Sasa sisemi una kiburi, eh? Tunatoa mfano, wala sisemi una kiburi. Wote nyinyi ni wanyenyekevu, ndio maana mko ibadani mpaka muda huu. Wapinga wenye kiburi huwapa neema wanyenyekevu. Maana yake ni kwamba huyu anayefanya kiburi anakuaga kuna kitu kinachompa kiburi. Either kuna kitu anajua sana, kuna elimu anaijua sana, maarifa fulani anajua sana. Sasa kwenye hayo maarifa anajiamini kutarajia kupokea kitu fulani kutoka kwa Mungu. Kwa kujua kwake Mungu anampinga na anamnyang'anya ile neema ya kujua kwake, anawekewa huyu kwa sababu ya unyenyekevu. Unakuta huyu hajui chochote ila anapewa. Sio kama tunaelewana? Na ndio maana fuatilia moja kati ya watumishi wakubwa duniani. Ukifuatilia jumbe za mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke na watumishi kama akina Idahosa, ukifuatilia meseji zao walizokuwaga wanatoa, meseji zao za mahubiri ni simple sana. Tubu dhambi, Yesu anarudi. Period. Lakini angalia namna ambavyo Mungu anakuwa amewapa neema hawa watu. Wanahubiri kawaida tu, mahubiri ambayo sisi tukiyahubiri wakati mwingine huku bado watu wanaweza wasikuelewe. Lakini those people walikuwa wanahubiri na crusade imejaa watu. Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri? Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri? Huwapa neema wanyenyekevu. Kwa mfano, tuchukulie mfano wa babangu wa kiroho Tony Kapola. Tony Kapola anapoalika watu kwenda kwenye huduma yake, haaliki kwamba kuna miujiza, si kuna maombi na maombezi. Haya, anakuambia kufunga na kuomba basi. Tukutane Mkuyuni, kuna ibada. Na akifika yeye anafundisha. Lakini kuna watu wana huduma, wanatenda mamiujiza, wanafanya mambo makubwa ya ajabu, mambo makubwa. Lakini Tony Kapola yeye wala hana mikwara mingi, akifika anafundisha, anamaliza, anaondoka. Lakini angalia neema iliyo nyuma yake, angalia watu waliopo nyuma yake. Ndo mtumishi kwenye generation hii na season hii ambaye watu wanabanana kila siku kwenye huduma yake na hawajawahi kumchoka. Kuna mahali tunaelewana vizuri?
Kuna watu wa makundi mawili. Kuna mmoja ambaye anaweza kawa anajua kiasi ila ni mnyenyekevu. Alafu kuna mmoja anajua sana alafu machinoa na kiburi. Mungu aga anachukua ile neema analeta kwa wanyenyekevu. Manake Mungu hamtumii anayejua, bali Mungu anamtumia aliye tayari. Wanaojua wana viburi, wanaojua hawanaga unyenyekevu kwa sababu ya kujua kwao. Tunaelewana? Asanteni sana. Na ndio maana wakati Mafarisayo na Masadukayo wanamsubiri Yesu, wakiamini ya kwamba Yesu ataanza kupitia kwao, atakwenda kujitambulisha hekaluni mwao kwamba mimi ndio Masihi nimekuja, walijikuta wanapishana na msimu kwa sababu ya viburi vyao na kujiona kwamba wao ni watakatifu wafia dini. Kwa hiyo wao walijiona wana haki kuliko mtu mwingine. Cha ajabu, Yesu alipokuja alianzia feri. Yaani wao wakiwa wanasubiri, wanajua Yesu ataanzia huduma yake hekaluni, wakidhani kwamba Yesu atapitia hekaluni. Mwana wa Adamu alipokuja alipitia kwa watu duni wasiokuwa na elimu, wavuvi, akina Petro, akina Yakobo, wana wa Zebedayo, ndio hao aliwakusanya. Jamani, mvuvi ukifuatilia ni mtu mwenye maisha duni. Bwana Yesu asifiwe. Mvuvi toka enzi na enzi alikuwa ni mtu ambaye anaonekana hana elimu, na ndio maana kuna mahali wakati Petro anakuja kuhubiri Injili kwa mara ya kwanza, Wayahudi wakashangaa, amepata wapi hekima ya kuongea namna hii? Manake walikuwa wanamchukulia poa. Ni kama leo Yesu ashuke, kwa unajiandaa, Yesu anaanzia feri, anakokota wale wavuvi wote, ndio wanakuwa washikaji wake. Wewe ambaye unajiona uko safi, umenyooka kiwango cha kudharau wengine, Mungu anakupiga chenga. Ndio maana maandiko yanasema Mungu huwavitumia vidhaifu na kuviaibisha vyenye nguvu. Usipokubali kuwa dhaifu na kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, kuna mahali unaweza ukapita kwenye changamoto. I am telling you the truth. Moja kati ya eneo ambalo tumepigwa sisi wa Kristo ni kukosa unyenyekevu. Kwa hiyo kuna neema ilishagaondoka. Rudi magotini, mwambie Mungu, nilikosea wapi? Yawezekana kiburi cha uzima, kwa sababu niko hai niliona nitakuwa hai milele. Yawezekana kwa sababu ni kijana nimedhani sitozeeka. Yawezekana kwa sababu nina fedha ramsa mane, labda nimedhani kwamba zitaisha. Rudi, nyenyekea. Kiburi kidogo kikifanyika, Mungu anakuwa adui yako. Hizi point sijazipata, ila naomba ukamatie. Unapofanya kiburi kidogo, sio shetani anakuwa adui yako, Mungu mwenyewe ndo anakuwa adui yako. Mungu ndo anaanza kukupinga. Sasa Mungu akikupinga, nani utamkemea? Utamkemea Mungu? Kwa jina la Yesu toka. Hautaweza kumkemea Mungu. Wapinga wenye viburi, wapa neema wanyenyekevu wa moyo. Wakristo waumini wana viburi, wahubiri tuna viburi, waimbaji wana viburi. Hali ni shagara bagara. Hapa halengwi mmoja wala mwingine, wote. Unapoona ibada inaondoka kwenye eneo, nikwambie ukweli, sio dhambi. Dhambi ni jambo jingine, kiburi. Kwa sababu dhambi utatubu. Kiburi mpaka ujue kwamba ni kiburi, ni neema ya Bwana, kwamba hapa nilijiinua. Kwa sababu asilimia kubwa wenye viburi waga hawajui kama wana viburi. Mungu na atusaidie, neema isije kaondoshwa kwenye maisha yetu. Wapinga wenye viburi wapa neema wanyenyekevu wa moyo. Je, unanyenyekea unapokuja ibadani? Ukiona unakemewa ukatunisha mabega ama ukasusa, maana hilo ni jibu kwamba wewe una kiburi. Kwa sababu mnyenyekevu akisemwa anachutama, anaendelea kunyenyekea. Mnyenyekevu akielekezwa anatii. Lakini unapoona mtu kanisani kasemwa, kwa sababu sisi tunaruhusiwa kama wachungaji, tunaruhusiwa kushauri, kutia moyo pamoja na kukemea, kukaripia. Sasa kuna Wakristo wapo makanisani kwa sababu ni bosi wa ofisi fulani, Kwa sababu ni meneja wa kampuni fulani, kwa sababu ni kiongozi serikalini, hawatakagi wakaripiwe, hawatakagi wakemewe. Ukiwakemea wanahama kanisa, wanafanya ujinga, hawataki kushaurika, hawaambiwi, wanataka kuwa juu. Sikiliza, fedha zako ni makaratasi, my friend. Usitake kujiinua juu ya madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikufichi, kanisa limejaa kiburi kwa sababu wenye fedha ndio waliomiliki makanisa mengi sasa hivi. Sisemi wote, wapo wenye fedha ambao ni wanyenyekevu kama Daudi. Alikuwa ni mfalme lakini alikuwa mwenye utii na mnyenyekevu mbele za Bwana. Lakini kuna watu wenye fedha wanaotakaga mpaka kubadilisha ratiba za ibada kanisani. Kwa sababu yeye ana ratiba zake, waga anawahi za kwenda kutafuta fedha. Kwa sababu ana hela na ametuchangia changia vitu fulani, kwa hiyo anatupangia mpaka muda wa ibada. Mtumishi, mimi nashauri ibada isiwe inachelewa sana. Alafu nataka unachelewa wapi? Mbona harusini hausemagi tumechelewa kutoka harusini? Kwa nini ibadani tu ndo unataka watu wawahi kutoka? Harusi na ibada kipi kilicho bora? Viburi vimejaa. Kwa sababu ana vihela hela, kwa hiyo anataka kucontrol mpaka huduma. Kwa sababu ana hela anataka kumteka mtu. Na wapo wachungaji, wapo watumishi ambao kwa sababu wamepewa fedha, kwa wanapangiliwa mipango namna ya kuenenda. Haviendi hivyo. Haleluya. Uwe meneja, uwe bosi, unapoingia kwenye mlango wa hekalu la Bwana, wewe unakuwa ni bibi harusi kama bibi harusi wengine. Sema amina. Sijawatukana. Hapa wote hakuna mwanaume. Mwanaume ni nani? Ni Yesu. Sisi wote kama kanisa tunahesabiwa kwamba ni nani? Tunahesabiwa kama bibi harusi, kama kanisa. Kwa kweli Mungu naye alitunyenyekeza. Mimi na ndevu zangu zote, mimi nikishakuwa kanisani, mimi sehemu ya kanisa, mimi ni bibi harusi. Kwa mimi niko hapa mwenzangu na kufunda. Yeye ndo mwanaume. Ndio maana tunaimba hakuna mwanaume kama nani? Manake wengine mbele yake sisi ni wanawake tu. Kuna watu wana viburi wanapoingia kanisani, my friend. Kuna watu wakiingia kanisani wanataka waonekane. Bora kuonekana unavizia upako, unataka uwekewe mkono, unataka uombewe, ukae karibu na mtumishi. Lakini kuna mtu anataka kugrab, anataka apate sifa mpaka akiwa kanisani. Akiwa ameuma suti mpya, mtajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa mara nyingi utajua tu wenye hela, yani wanakuwaga na kakiburi. Ukiwaambia haya inuka tumsifu Bwana, yani wanainukaga kwa unyonge sana. Natuinua inua. Ule unyenyekevu unakuwaga hamna. Wenzao wakiwa wanapiga makofi wanashangilia, unakuta kipindi bado hajazipata hela, lilikuwa likipigwa sebene la Yesu anacheza mpaka jasho linamtoka. Anayarudi mwanangu, yumo, yumo. Kapata hela, kawa bosi, kawa mteule, kateuliwa mahali. Uteuzi wa rais mahali. Ni mwakilishi wa wananchi mahali. Ya. Kwanza usipomtaja kama amekuja kanisani hujamrecognize anakununia. Hiyo picha linaanza. Alafu ukimuinua, mwanzoni alikuwa anacheza kabla hajateuliwa, anacheza anashangilia. Sasa hivi akicheza anacheza kimikakati mbele ya Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Kuna Mungu kama wewe. Kuna Mungu kama soka papa. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu hakuna. Hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mwingine akinunua kitu madhabahuni mpaka mjue. Hivi hujawahi kuona mtu amenunua maiki kanisani lakini anawasumbua watu? Utasikia ibada ikiisha, zile maiki nimewanunulia juzi tu, washaziharibu zako. Wewe umenunua zinakuhusu nini? Wewe ulishatoa sadaka.
Yaani nimewanunulia mic sasa hivi washaharibu. Oya my friend, sio za kwako. Wewe ulishanunua tukakutamkia baraka. Wewe mbona baraka unavyozitumia tuseme unatumiaje baraka? Na sisi tukufuatilie baraka tulizokupa unatumiaje? Tutamaliza? Hatutamaliza. Ngoja nikupe siri. Unataka nikupe siri leo? Sikiliza. Kwa sababu ya viburi na roho ya ubinafsi ya waumini ndio imefanya makanisa mengi leo wanakurudishia takwimu ya sadaka, mapato na matumizi. Wanakuambia sadaka hii tulitumia hivi, tulitumia hivi, tulitumia hivi, tulitumia hivi. Mapato haya tulitumia hivi, tulitumia hivi, tulitumia hivi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ni wa uchoyo, lazima utakuja kuuliza tu, tulitoa sadaka, hatuoni maendeleo. Kwa hiyo na wao maskini ya Mungu wanalazimika kukurudishia mapato na matumizi. Sasa inakuwa sio sadaka tena, inakuwa ni mchango. Unakuwa ni mchango kwa sababu maana ya kutoa sadaka manake kuna baraka ulichukua. Wewe mbona baraka zako hautuletei mapato na matumizi? Kwamba ulipata baraka, umezitumiaje? Unatuambiaga. Na kuna wengine hamshuhudiagi. Baada ya kubarikiwa, uoga tunajuana kwamba ulivyobarikiwa umeishije huko. Unavozisonsomola uoga unatuambia hizo baraka umezitumiaje. Halafu kwa nini sadaka yako unaoleta huku imeshakuwa ni sadaka ya kanisa? Kwa nini unataka tukutangazie kwamba tulipata sadaka kiasi fulani? Sio Bahoji Ministries. Kwa sababu ikishaingia huku sio ya kwako, by the way. Ni ya Mungu. Wewe umempa Mungu. Ni nani ambaye yuko tayari kupewa kitu baada ya kupewa hicho kitu akawa anasimangwa simangwa kila siku, ah, nilikupa baisikeli yangu bana. Oya, si uliniambia umenipa yote yote, vipi mbona kama unaninyanyasa? Kwa nini mnanyanyasa makanisa? Kwa nini wewe nazungumza nawe? Kwa nini unanyanyasa makanisa? Umetoa sadaka ya vitabu vya tenzi, vitabu vya tenzi. Ukiona praise wanaimba wamevikunja kidogo, tunasema ah, hawa praise, yani vitabu nimevinunua vipya juzi, vya kwako. Wewe ulishatoa, umebarikiwa, tembea na baraka zako. Wewe unaanza kujali tena kitu ambacho hakikuhusu. Kuna mtu mmoja ananielewa ninavyozungumza naye. Haleluya. Na hiyo ndio imezalisha viburi pia. Kwa sababu kuna mtu waga anatoaga sadaka, hawezi kusifu na kuabudu, unyenyekevu haupo. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka zake. Wengine wakiwa wanacheza wanaziokota mpaka chini, yeye anapiga mapozi mapozi. Fanya kuangalia iwe urio sawa. Sasa sio ndugu zangu wa haya wasije wakanishambulia. Inazungumza tu kwa watu wengi ambao wakishakuwa wako well off, kiburi kinainuka. Kweli si kweli? Ukimwona mtu ananyenyekea sana ibadani, kwa nini ifike wakati yani, kwa nini imefikia hatua mpaka tunaanza kuona wanyenyekevu ibadani ni wasiokuwa na hela? Naanza kuelewa kwa nini maandiko yanasema ni rahisi sana kuangamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuurithi ufalme wa Mungu. Kuna watu wanakuja ibadani kwa sababu ya fedha zao. Ah, ibada imekwenda sana. Unajua sasa hivi too late. Tuko busy. Unajua tunataka kwenda kulala, unajua kesho kazini na nini. Unataka kulala, utalala tu. Kuna muda utafika utalala, utaamshwa na hautafanya nini? Hautaamka. Swala la kulala, unapenda kulala. Kawaulize wanaolala masaa 8. Let me tell you. Yule anayelala masaa 8 kamili kwa siku, siku moja na masaa 24. Yule anayelala masaa 8 manake kwenye mahesabu ni kwamba anakuwa amegawa mara tatu ile siku. Kwa masaa 8 unakuwa umegawa mara tatu, kwa sababu kwenye 24 kuna 8 3. Sasa mtu aliyelala mwenye miaka 30 ambaye amewahi kulala masaa 8 kila siku tangu kuzaliwa kwake, angalau masaa 8, kwa sababu kuna wanaolala zaidi. Huyu mtu baada ya kufikisha miaka 30 ana miaka 10 alilala usingizi usiku na mchana bila kuamka. Piga mahesabu yako vizuri.
10 good years umelala unakoroma bila kuamka. Na bado kuna miaka mingine kama Yesu atorudi kulinyakua kanisa mapema, unaweza ukalala chini ya ardhi. Nini kulala wewe? Unyenyekevu uwe wa kwanza, ndipo utamuona Mungu. If God is not priority kwenye maisha yako, sahau kuhusu kutembea na Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kuna mtu ameelewa. Makanisa leo yanapita kwenye changamoto. Mimi nilisema hakuna kanisa la Bawoji Ministries, my friend. Kwanza ulazimishwi kutoa sadaka. Unafundishwa umuhimu wa kutoa sadaka. Ukitoa toa kwa furaha, ila hakuna lazima. Na ikitokea umetoa, hautakuja kurudishiwa return ya kuambiwa unajua hela yako tumeifanya. Oya, sio hela yako, ishakuwa ya kanisa hiyo. Amen. Ukishakabidhi kwa Bwana umekabidhi. Mungu anafundisha namna ambavyo sadaka zilikuwa zinatakiwa kutolewa katika Agano la Kale. Alikuwa anatunyenyekeza sana, alikuwa anateketeza sadaka. Unajua maana ya kuteketeza? Manake wewe usibakiwe na kitu chochote. Manake sadaka yako kama haitateketea moyoni mwako, kila siku bado unakumbuka, unajua mimi ndo nilifanyaga kitu fulani, unajua mimi ndo nilifanyaga, na ile kitu inaua unyenyekevu wa ndani. Na nikawaambia watu, unaposimama mbele za Mungu kwa sababu ulifunga na kuomba, ukajihesabia haki na kuinua funga yako mbele za Bwana kuliko neema yake. Neema ya Kristo ikishuka, funga yako ikainuka, ni kiburi. Elimu yako ya theolojia, elimu yako ya mafunuo ya kiungu ukiwa nayo, alafu ikafika kipindi ukahisi kwamba utafanikiwa kwa sababu ya hiyo elimu na ukaisahau nyuma neema ya Kristo, maana yake wewe unatuthibitishia kwamba Yesu alikufa bure, ila wewe unatembea na bidii yako binafsi. Hatukatai, na ninaomba nieleweke, lazima tuishi kwa bidii katika utakatifu, tukifunga na kuomba wakati wote, lakini tunaposimama mbele za Bwana tusiinue utakatifu wetu. Tunaposimama mbele ya Bwana tusiinue kufunga kwetu, tusiinue maarifa na elimu yetu. Mbele za Bwana maarifa yetu ni uchafu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi cha Isaya sura ya 6, ukisoma Isaya sura ya 6 unamuona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Isaya alivyokutana na Mungu. Imagine Isaya alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini alivyokutana na Mungu ghafla ule utakatifu wake mbele za Mungu ukawa hauonekani tena. Kasome kitabu cha Isaya sura ya 6. Anasema kuanzia mstari wa kwanza, anasema alipokufa mfalme Uzia nalimuona nani? Nalimuona Bwana. Kule chini anaelezea namna ambavyo Mungu alijifunua katika hekalu. Anakuambia baada ya Mungu kujifunua katika hekalu, alivyomuona, sikia namna ambavyo Isaya anaomboleza. Anasema ole wangu mimi, maana ni mwenye midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, nami nimemuona Bwana. Tunapozungumzia Isaya tunazungumzia major prophet, mtu aliyeweza kuona accurately na akatabiri zaidi ya miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Akaona na akatamka. Lakini aliposimama mbele za Bwana haoni utakatifu zaidi ya kuona udhaifu. Haoni utakatifu kwenye maisha yake zaidi ya kuona udhaifu wake. Alafu kuna watu wanasimama mbele za Bwana bado wanajisifia utoaji wao wa sadaka mbele za Mungu. Mungu anakuangalia, okay, kwa sababu unatoa sadaka, okay, maskini wasiotoaga sadaka wasemeje? Haleluya! Ishi maisha matakatifu, lakini utakatifu wako si uinue mbele za Bwana. Mbele za Bwana be humble. Nyenyekea, inua neema yake. Mwambie Bwana, ninajua wapo walio watakatifu kuliko mimi, lakini wengine hawapo duniani. Mimi nimefanya nini hata nikastahili uzima nilio nao? Kwa sababu ni obvious, wapo walio wema kuliko wewe, hawapo duniani. Wengine wako magerezani wamefungwa. Umempa nini Mungu? Lakini nikuulize swali, je, Ulilipa shilingi ngapi wewe kuzaliwa Tanzania, nchi ambayo ina uhuru wa kuabudu? Ulishawahi kujiuliza, okay, wale waliozaliwa katika nchi kama Oman na nchi zingine ambazo ni Islamic State, ambazo hauruhusiwi kufanya ibada ya kuabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu wao, vinginevyo utachezea upanga. Wale walimkosea nini Mungu mpaka wakazaliwa kule? Tuzungumze, walimkosea nini Mungu mpaka wakazaliwa kwenye hizo nchi? Na wewe ulimlipa Mungu shilingi ngapi kuzaliwa hapa? Manake lazima uelewe umuhimu wa kunyenyekea na kuirudisha neema ya Bwana kuwa juu kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Danieli anakutana na malaika ambaye yuko kwenye uwepo wa Mungu. Alivyomwona yule malaika anasema nikaishiwa nguvu, alafu sikusaziwa kitu ndani yangu isipokuwa niliona uharibifu. Alianza kuona uharibifu ndani yake. Kuna maombi haujibiwi kwa sababu unaposimama mbele za Bwana unainuka kwa kiburi, unainuka kwa kujihesabia. Mwimbaji mmoja akasema, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Aliimba huu wimbo akiwa anamaanisha, lakini ni wimbo ambao Daudi alizungumza akasema, niumbie moyo safi, moyo wa kupondeka, moyo wa kupondeka. Lakini Mungu anazungumza pia katika vitabu vya manabii, anasema nitawaondolea watu wangu moyo wa jiwe, nami nitawawekea moyo wa nyama. Manake ataweka moyo laini, moyo wenye unyenyekevu na kupondeka, ataondoa moyo wa kiburi. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo ya kwamba Mungu akaondoe moyo wa jiwe katika fahamu zako na katika moyo wako kwa jina la Yesu, na Mungu akuwekee moyo wa nyama. Sema amen. Hiyo amina ni ndogo sana. Sema amen. Sema amen. Zaburi ya Daudi anaeleza, niumbie moyo safi, niumbie moyo wa unyenyekevu, niumbie moyo wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ambayo tutaomba kesho, tutatembelea lango hili, sawa? Tutatembelea andiko hili. Ndugu zanguni, bila kunyenyekea hata mbinguni tunaweza tusiingie. Haleluya. Angalia, anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Narudia, katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26, Bwana anasema kupitia kinywa cha nabii Ezekieli, anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Manake Mungu atatuondolea moyo wa kiburi, Mungu atatuondolea moyo wa kujiinua, Mungu atatuondolea moyo wa kujitafakari na uzuri wa dunia uliojaa uharibifu, nasi tutabadilishiwa aina ya kutafakari kwetu. Tutaanza kutafakari ufalme wa Bwana, tukitafakari mji udumuo, mji wa Israeli utakaoshuka kama bibi harusi, mji ulioandaliwa kwa ajili ya watakatifu wake. Hatutaanza kujivuna kwa sababu ya nyumba na ghorofa za dunia hii. Hatutaanza kujivuna kwa sababu ya mavazi ambayo leo yapo kesho hayapo. Hatutajivuna tena kwa sababu ya mwili na shepu na mwonekano ambao kesho na kesho kutwa utaliwa na funza. Mungu atatubadilishia namna ya kutazama. Hatutajivuna kwa sababu ya mambo ya dunia yaharibikayo. Hatutajivuna kwa magari na fedha, bali tutajivuna kwa sababu tunaye Bwana aliye Bwana wa majeshi, ambaye ndio uzima wetu. Haleluya! Niko hapa kukwambia hakuna cha kujisifia duniani hapa kama moyo wako umepondeka. Hakuna cha kujivuna kwenye huu ulimwengu kama moyo wako umepondeka. Tunajivuna kwa sababu tunaye Yesu. Tunajivuna kwa sababu tunao msaada, na msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Mwandishi akasema, akaeleza, anasema kuna faida gani ukipata vitu vyote Ukipata vitu vyote vya dunia hii, lakini nafsi yako ikaishia jehanamu, kuna faida gani? Tajiri mmoja akajiinua baada ya kuwa na mazao na mali nyingi, akasema, moyo wangu sasa unaweza kumfurahia Bwana, unaweza ukafurahia mali zako. Alizungumza afurahie kazi yake ya mikono baada ya kuvuna, baada ya kujaza ghala yake vyakula. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, laiti kama ungejua wanaitaka roho yako siku ya leo. Manake ni nini? Fedha na dhahabu ni vitu vya kupita, leo vipo, kesho havipo. Ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu atubadilishie namna ya kutazama. Tusitazame hivi vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama, bali tuanze kutafakari ufalme wa Mungu, tuanze kutafakari kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mahali ambapo tutakwenda kumpokea mawinguni. Hicho ndicho kitu pekee kwa waliopondeka wanaweza wakajivunia na kukisubiri kwa hamu. Haleluya! Kuna mahali Mungu ametaka kukuvusha kwenye maisha yako, lakini wewe umeng'ang'ania vitu, umeng'ang'ania vitu na fahari ya dunia hii. Kwa hiyo umekuwa kama mtu anayezama baharini. Mtu yoyote anayezama baharini anatakiwa kusalenda kwa Bwana. Kusalenda kwa Bwana ni ile hali unapofikia unasema msaada wangu katika Bwana. Manake unagundua kwamba fedha zako haziwezi kukusaidia, marafiki hawawezi kukusaidia, mwanadamu hawezi kukusaidia. Hapo ndipo tunaita kunyenyekeshwa. Inafika wakati wale uliowaamini sana hawako upande wako, wale walioahidi kukupa bega wakati wa kulia kwako ili uweze kulia katika bega lao, leo wamekuacha. Waliokuambia kwamba tuko pamoja hawapo tena. Mungu amekunyenyekeza, amewaondoa wote ambao walikuambia tuko pamoja. Na wakati mwingine hao hao ndio wanaanza kukucheka, hao hao ndio wanasema tulimwambia hawezi kufika popote. Nataka nikwambie, unapopita kwenye hatua kama hiyo, unatakiwa kupondeka mbele za Bwana. Unatakiwa kumwambia Bwana, nipe moyo wa kupondeka. Moyo wa kupondeka ni moyo wa kusalenda, ni moyo wa kujiachilia mbele za Bwana. Unapoona bado unaweza ukategemea nguvu zako, unapoona bado unaweza kupata msaada kutoka kwenye mali yako, unapoona unaweza ukapata msaada kwa akili yako, unapoona bado unaweza kupata msaada kwa sababu ya anko wako aliyeko Marekani ama ndugu yako mahali popote, uwe na uhakika bado hujapondeka, manake bado hujamfanya Mungu kuwa msaada wa pekee. Mwanadamu anapondeka na anakuwa mnyenyekevu pale anapopata akili ya kujua kwamba ni Mungu peke yake ndiye anayenisaidia. Na ndo hapo watu tunamwambia Bwana, kama utaniacha wewe, sijui kama huu mwaka nitamaliza, manake ninakuhitaji wewe peke yako. Wako wapi watu ambao wameshajaribu kuangalia kaskazini na mashariki, kusini na magharibi, wakagundua hawana msaada mwingine isipokuwa Bwana, na wakagundua bila Bwana kuonekana basi watakuwa na aibu na hawawezi kuvuka. Niko hapa kukwambia jioni ya leo ya kwamba tunamhitaji Mungu na nguvu zake, maana bila yeye hatuna msaada tena. Maana wale tuliowaamini sana mwanzoni walituacha, walitucheka, walitudharau, wametuona hatuna maana tena. Mema tuliyoyafanya kwao yamegeuka kuwa uchafu, hawakumbuki tena mema yetu tuliyoyafanya. Tunadharauliwa kila tunakopita. Niko hapa kukwambia watakudharau wanadamu, lakini ukinyenyekea kwa Bwana, Bwana atakuinua tena kama mwelezi wa Lebanoni. Maana msaada wako katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kama unaamini sema amen. Sema amen. Umeshindwa kunyenyekea kwa sababu bado kuna watu wamekuahidi kwamba watakusaidia. Kwa unaamini msaada unao. Kuna watu wamekwambia tuko pamoja. Mungu hajakupitisha kwenye kona ya kukunyenyekeza. Utakapoona wale uliowaamini wanakuacha, utakapoona hata mwili ulio nao unakugeuka, hautaki kuwa upande wako, hapo ndipo unaweza ukaanza kuimba ukimwimbia Bwana nipandishe, Bwana niinue, Bwana nipandishe. Ni bora ukanyenyekea leo na kumwambia Bwana niumbie moyo safi. Kama asipotuinua Bwana, ni nani atatuinua? Msaada wetu katika Bwana. Wapo wengi waliotushangilia wakati tunaanzisha kanisa, tunaanzisha huduma. Tulipoinuka waligeuka, na tulipopita kwenye changamoto walikaa vikao na kusema tulijua hatofika popote, tulijua hatofika popote, tulikuwa tunampa muda.
Maanake akili zetu ziliwaamini sana wanadamu, tukasahau kwamba msaada wetu katika Bwana. Kwa hiyo tukajikuta tulivyomtegemea mwanadamu, tukawa ni watu wenye kiburi machoni pa Bwana, kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia 17 mstari ule wa 5, anasema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana, maana atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatojua wakati wa msaada, na atakuwa kama nchi yenye chumvi na ukiwa na ukame. Lakini anasema amebarikiwa yeye amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa ari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Tuko hapa kwa sababu tumemtegemea Bwana peke yake. Hatutegemei tena akili zetu, hatutegemei tena fedha zetu, hatutegemei tena biashara zetu, bali tumesalenda kwa Bwana na tumemwambia Bwana, bila wewe hatuna msaada tena. Hatutategemea mwanadamu, bali tutamtegemea Bwana. Hatutegemei kazi zetu tena, maana bosi leo yupo, kesho anaweza asiwepo. Yawezekana wengine wanategemea kampuni, kampuni inaweza ikawepo, kesho ikafilisika, lakini Bwana ni yeye yule leo, jana na hata milele. Sema amina, sema amen. Wangapi wameshasalitiwa na marafiki, watu uliowaamini sana? Nilikwambia mahali palipo na ubaya wema ulitangulia. Wale ulioamini kama jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako, they left you behind. Inafika wakati unapita pagumu, unatamani hata upate mtu wa kumhadithia, hata kama hatakuwa na msaada kwako, lakini upate kulia karibu yake, upate kumwambia hayupo. Wote wamegeuka, uliokuwa nao wakati wa furaha hawapo, umebaki peke yako. Hapo ndipo unaweza kujua kwamba hakika ni Mungu pekee hawezi kukuacha. Oh,